Salma. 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 Amka basi, chakula kiko tayari. Baby. Mbona kama baridi? Baby. Salma. Salma, hebu acha masiala yako basi, amka. Salma. Oh.
Salma. Bosi Salma.
Alikuja. Akaniambia nikamchukulie chakula kile pale kile. Lakini mimi sijafanya chochote. Sijafanya chochote bro. Sijafanya chochote. I promise.
Salma. Umemuua dadangu?
Yaani mimi aliniambia nikamchukulie chakula, nimeenda kumchukulia bro, nimemkuta yani chakula kile pale kile.
Hapana, wakati apumui. Salma.
Blaza,
Kwa nini umemuua dadangu?
sijamuua.
Mimi siwezi kuacha. Salma.
Habari za ulipotoka?
Nzuri.
Umetoka wapi?
Hivi mme wangu, hilo swali loliongea unamaanisha au? Si unaniona mimi nimetoka sokoni?
Hata kama sokoni ingekuwa Kariakoo, kwa muda ambao nimekaa hapa tayari ungekuwa usharudi. Tatizo na nitafsiri mimi ni kama mtoto mdogo, hali ya kuwa mimi sio mtoto. Naona mabadiliko yako yanakuja kwa kasi sana siku hizi.
Yaani nyie wanaume mnapenda sana kuongopewa. Mkiambiwa ukweli nyie mnajua uongo. Mkiambiwa uongo mnajua ukweli. Basi nikuongope, nimetoka kwa kaka.
Sawa.
Sabri vipi?
Kwema naambia kaka.
Shwari kama kawaida.
Kwema.
Sasa kilichonifanya mimi nikuite hapa ni ile pesa ambayo ulinipigia simu jana. Yule mzee bwana amekuwa na maneno mengi. Lakini Mwenyezi Mungu ameleta kheri zake, amenipigia simu, ameniambia kwenye vile viwanja ambavyo tulikata kule chini.
Ah, kwa mzee Jongo.
Mzee Jongo amepata wateja wawili wanakuja kulipia viwanja viwili. Kwa hiyo pesa atakayopata leo ndo atatulipa sisi deni letu. Sasa kwa ule utu ulioonyesha kwangu, uaminifu na unavyoyabeba matatizo yangu, natamani uniamini zaidi ya hivi ambavyo unavyoniamini. Nimeonelea wakati naenda kuchukua ile hela tuwe wote, ili mradi usione kama kuna ubabaifu wote kutoka kwangu.
Halina shaka. Mimi nadhani sasa tukwenda kwa sababu mimi sina kazi yoyote tena mtaani.
Sawa.
Sawa.
Twende.
Salma? Salma mke wangu. Salma mke wangu. Salma,
Ongea na kusikia.
leo nimeamua kutokwenda kazini kwa sababu tu ya kufurahi na wewe hapa nyumbani. Lakini unanishangaza, mimi nipo ndani alafu wewe umekuja kulala nje.
Kwani mtu akisema kwamba leo hajisikii kulala ndani kuna kosa? Nimetoka nje nipate ubaridi.
Mke wangu, unajua nilitamani siku mzima ya leo nitumie tu nyumbani nikiwa na wewe, kwa sababu huwa natoka alfajiri na kurudi usiku sana, nakosa muda wa kukaa na wewe. Leo nimeacha kwenda kazini kwa sababu yako, lakini ndo majibu gani hayo ambayo unanijibu?
Hivi wewe kusoma hujui hata picha ulioni? Nimetoka ndani kwa sababu sijisikii kulala na wewe.
Sawa, nimekuelewa. Haya, endelea kulala.
Baby, unajua umenichelewesha sana.
Sasa mimi ningefanya nini mpenzi wangu? Eh? Na wewe nikimaliza unaniambia unataka tena. Nikimaliza unaniambia unataka tena. Na mimi nataka nitii kiu yako, kwa hiyo sikuwa na budi.
Basi ndio hicho unanifanyaga mimi namkimbia yule zoba yangu nyumbani.
Kweli?
Ndio.
Asante.
Kwa hiyo
Okay. Ila ukifika usisahau. Sawa.
mimi naondoka.
Haya. Mimi sikusindikizi. Nguvu zangu zote umezimaliza wewe.
Haya, poa.
Mwamu, ndo kama nilivyokuelekeza. Yaani mke wangu sasa hivi amebadilika sana. Tena sana. Na isitoshe nikimwambia kitu ananijibu anavyojisikia yeye. Yaani sio Salma yule wa zamani. Na nimekuja tu kwako Mwamu kwa lengo la kumuita dadako uongee naye, kwa sababu bado nampenda sana mke wangu na nahitaji amani tuliyokuwa nayo mara kwanza irudi tena ndani ya nyumba.
Mimi nimekuelewa na nikuhakikishie tu hilo swala lipo ndani ya uwezo wangu. Lakini shida namna ya kuishi na hawa viumbe kunahitaji hekima sana. Sawa. Unamwona mimi mke wangu, wakati namchumbia nilikuwa nina pesa. Yaani kuanzia zile process za kumfuatilia mpaka kumchumbia nilikuwa nina pesa. Lakini sikumuonyesha kwamba nina pesa. Nilitamani kumvua samaki mkubwa kwa kutumia chambo ndogo. Shida sasa nyinyi vijana wa mwaka 2000 nyinyi mnataka mvue samaki mdogo kwa chambo kubwa. Dadangu mimi kipindi kile yuko nyumbani hapa nimembana bana, hata kutumia simu shida, wewe ukamnunulia smartphone. Yaani umefanya vitu ambavyo viko nje ya uwezo wako. Sasa hivi umemchukua sasa umemweka ndani. Unashindwa kuwa na mwendelezo vile ulivyokuwa unavifanya, lazima shida itokee ndani. Lakini sikukatishe tamaa, bado amebaki kuwa dada yangu. Na hisi bado tuna nafasi ya kumfanya hawe vile ambavyo wewe unataka. Lakini tu nikusihi shemeji, kipindi hiki cha matatizo subira inahitajika kuliko akili. Yaani matumizi ya subira yanatakiwa yawe makubwa kuliko matumizi ya akili. Kuwa mvumilivu, kuwa mbembelezaji, Ila mimi nitamwita, nitaongea naye. Na kwa sababu ni mume wa ndoa, tunakutambua katika sheria. Siwezi nikawa upande wa dada, nitakuwa upande wako. Kwa hiyo tegemea tu zitaisha na amani itarudi kwenye ndoa yenu.
Mimi mwamu nimekuelewa. Na isitoshe nakutegemea sana mwamu na nakuamini pia. Kwani hata yalipotokea haya matatizo nikaamua nije kwako kwa sababu ndio msaada pekee kwa upande wangu.
Hilo halina shida. Mimi naamini hili litakuwa limeisha. Yule mimi ni dada yangu. Nitaongea naye. Nina uwezo wa nikamwambia kitu hiki sitaki akaacha. Kazi sasa inabaki kwako. Sijui lini utampa ruksa ili mradi nipate nafasi ya kuongea naye. Maana yake mimi mzugaji, mshemeji yako unajua sina kazi maalum, mbangaizaji. Leo nimeenda kulima matuta, leo hivi kilimo chenyewe kinatutupa mkono kila mwaka, tunaishia tu kupata vyakula tu vyakula nyumbani. Ndio hivyo.
Kesho si utakuwa nyumbani?
Inabidi nibaki kwa ajili yako.
Basi mwamu, kesho mimi nitamruhusu mke wangu aje hapa ili uongee naye vizuri na akueleze kama kuna sehemu nimemkosea, anaambie ili nijue.
Basi sawa. Mimi namsubiri yeye aje.
Odi. Jirani. Jirani.
Oh. Jirani.
Vipi?
Karibu.
Asante, vipi?
Kwema.
Kwema, naona fanya usafi.
Si unajua weekend leo kidogo lazima vitu ambavyo vipo sawa tuviweke sawa.
Uko mwenyewe au?
Sasa niwe na nani jirani yangu tena? Si unajua siku zote mimi naishi mwenyewe hapa.
Sijakuzoea jirani.
Amna bwana, niambie kuna mpya gani tena?
Okay, jirani, mimi nina shida. Shida yangu chumvi tu.
Jirani yangu. Hivi uko serious kweli au unanitania?
Niko serious jirani, naomba chumvi.
Hivi jirani yangu, siku gani mimi nilikuta napika humo ndani? Eh?
Jirani. Unataka kuniambia hata wanakuja hawa kupikia humo ndani?
Wewe siku zote unafahamu kwamba mimi nikitaka kula lazima niende kwa mama ntilie. Imezidi siku nilikuwa unapika chakula kitamu basi nitakwambia jirani na mimi nimo. Toka lini mimi na mambo ya kupika humo ndani?
Itakuwaje? Maana sina hata mimi humo ndani kwangu. Hiyo chumvi naipataje jirani?
Mimi kiukweli chumvi sina jirani yangu. Labda hapa cha kukusaidia. Jirani wewe.
Jirani yangu wewe.
Jirani una makusudi.
Huna baya jirani.
Haya.
Vipi chenchi nirudisha au?
Hapana. Tumia tu au nunua hata ya wiki mzima.
Haya, asante jirani. Bye.
Ah, jirani.
Haya.
Salma, mimi nimekuita hapa. Kuna vitu nataka tuviongee mimi na wewe. Mimi ni kaka yako. Na mimi nastahili kujua kila kinachokuhusu katika ndoa yako. Hem, niambie, kuna shida gani kwenye ndoa yako?
Hakuna shida yoyote.
Jana nilikuwa na mume wako hapa. Amenieleza vitu vya aibu kabisa ambavyo sikutarajia hata siku moja kama vitu hivi nitavisikia kutoka kwako au wewe utavisikia kutoka kwangu kulingana na malezi tuliolelewa. Alafu nakuuliza unaniambia hakuna shida.
Kiukweli kaka, yani mimi sasa hivi mwanaume wangu amebadilika. Sio yule alokuja kunioa. Mwanaume wangu amekuwa na gubu, hata kama ukienda sokoni, ukienda kuemea, sio kila kitu nakikuta pale pale. Lazima uzunguke ununue bidhaa urudi nyumbani. Yeye hata kama ukichukua dakika 10 ukienda ukirudi, lakini maneno bado yako pale pale.
Unajua Salma, mimi namjua mumeo, ingawa simjui kama vile ambavyo unavyomjua wewe. Katika vijana wastaarabu, mmeo ni mmoja wapo. Siwezi kuamini yani bila sababu tu wewe ukienda sokoni yeye awe na mashaka na wewe. Mimi ameniambia kila kitu. Ameniambia sasa hivi wewe sokoni unachukua masaa mawili. Ukienda sokoni unachukua risali moja. Yule ametoa pesa hapa.
Na hajakuoa kwa kukutamani, amekuoa kwa sababu anakupenda. Ana haki ya kukuonea wivu. Wajibu wako wewe ni kujirekebisha. Kwa hiyo kwa sababu analalamika ukienda sokoni unachelewa, ndio umeamua unamnunia, unafanya vitu ambavyo au unajiona umekuwa sasa hivi kwamba mimi siwezi kukufanya chochote.
Hapana.
Nadhani unastahili kupata darasa kidogo. Salma, wanaume sisi ni mfano wa mvuvi. Ili mradi apate samaki hawezi kuweka ndoano tupu, lazima haweke na chambo. Na mimi kakaako ni mwanamume kama hao wanaume wengine unaowaona huko. Nisingekuwa kakaako, pia ningefanya hicho anachokifanya wanaume wengine kwa ajili tu ya kukupata. Sasa unaenda kuharibikiwa kwa ajili ya mwanamume ambaye yupo na wewe kwa ajili ya matamanio tu. Sio kawaida yako. Ungekuwa hauna mwanamume usingekuwa na hizo tabia ambazo uko nazo. Mbona sikupata malalamiko huko nyuma kama wewe unamjeulia mumeo, unamjibu unavyotaka, unarudi nyumbani muda unaotaka wewe? Kama unafanya huo upuuzi unategemea utakuja kukaa hapa. Hapa kwangu ukiachika haukai.
Kaka, mabadiliko yangu mimi yanatokana na huyo huyo mume wangu. Sio kwamba mimi anifanyii mauzi, ananifanyia mauzi, lakini mimi sipendi kushtaki.
Salma, umebadilika. Hata jinsi unavyoongea na mimi sivyo ambavyo ulivyokuwa ukiwa unaongea na mimi. Unaonekana kabisa una kiburi kimekuingia ndani yako. Hebu achana na hiyo tabia, sawa? Na usijione hivyo umeolewa kwa eti labda mimi nashindwa kukuadhibu. Mimi nakupiga bakora vizuri tu. Tuheshimiane, tusitiane aibu, sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Sitaki kutarajia kesi za kijingajinga zinakuja hapa kwangu. Mheshimu mmeo, mmeo anakupenda. Mmeo anapambana usiku na mchana kwa ajili yako.
Huo ukimya wako unamaanisha nini?
Mke wangu, nikwambie lugha gani ambayo utanielewa? Hali ya kuwa nishakwambia fika Jumapili ijayo napokea langu ya mchezo, nitakupa tu hiyo hela ukanunue sare.
Unasema Jumapili ijayo? Wakati nimekwambia shughuli Jumapili hii unaniambia Jumapili ijayo, mimi nanusu nini?
Mke wangu, kuwa tu na subira, mimi hiyo hela nitakupa.
Unasema utanipa eh? Wewe kutoa maneno hapa kupeleka kwa kaka, mara sijui mdogo wako unanidharau, mdogo wako ananidharau, wewe kunihudumia unashindwa. Au muhimu wako hujui?
Ndio mada gani sasa hiyo? Eh? Tunaongea mada nyingine, unaleta mada nyingine. Ndio nini sasa? Na hali ya kuwa hiyo mada tayari tulishaiongelea na ishaisha. Usifanye hivyo bwana.
Hata sikia, wewe si hujui kuhudumia eh? Sasa nitajua hela nitaipata wapi?